Kuelekea kwenye mchezo wenu hapo kesho, mnawaambia nini wanalambalamba?
Azam FC tunawaambia tu kwamba jipangeni, jipangeni kuhakikisha kwamba mnatuachia alama tatu. Ni muhimu sana kwa sababu Young Africans ndio wamiliki wa hilo kombe na hatutakubali kuachia haya makombe mawili katika dakika 90 za mwisho hizi. Hatutakubali. Sisi ndio wamiliki na wafalme wa soka la Tanzania. Hutaki twende kwenye namba, twende tukaangalie ni nani mmiliki, nani amemiliki vikombe hivi kwa muda mrefu. Ni sisi. Hatuwezi sisi kuachia hichi kikombe cha CRDB Federation kwa sababu ya vichezaji vitotototo vikina Libasi hivi vya dirisha dogo, vitoto vya dirisha dogo.
Mimi nataka nimalize na hili na nafunga kipaza changu.
Wewe maliza tu.
Kati ya hili hapa.
Liko wapi?
Niende nikachukue CRDB Federation Cup, niende nikachukue Ligi Kuu Tanzania Bara. Lipi kwa upande wa Young Africans leo lina umuhimu mkubwa kuliko yote? Chagua moja ndugu yangu.
Umesema uende ukachukue wewe au sisi? Nimekusikia ukisema niende nikachukue wewe au sisi? Nikwambie kitu kimoja.
Hujanijibu swali langu.
Vikombe vyote ni vya Yanga.
Ni bora CRDB Federation Cup ama Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League msimu huu kwa Young Africans? Chagua moja. Lipi mkilipoteza mtakuwa mnaumia zaidi?
Nikipoteza makombe yote na sipotezi. Makombe yote Yanga. Nisikie nikwambie kitu kimoja.
Ni bora la Ligi Kuu Tanzania Bara.
CRDB Federation Lipo Jangwani kwenye kabati ya Hersi.
ni la muhimu sana.
NBC lipo Jangwani kwenye kabati la Young Africans. Tangu CRDB wameanza kutengeneza kombe ni la kwetu. Tangu NBC wameanza kulitengeneza kombe limekuwa ni la kwetu. Wao unasemaje nikiyapoteza makombe ambayo ni yangu? Mimi ndo mmiliki.
Simba nana
hawezi kulipata. Asubiri CRDB na NBC waondoke kwenye nchi hii. Asante sana.